Oh yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo. Hii ni Mashushu TV. Kama ndo kwanza unaungana sisi, basi nikwambie uko sehemu salama kabisa. Hakikisha unabonyeza tu ile button ya subscribe na kisha itakuja alama ya kengele. Bonyeza alama ya kengele kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kutokea hapa Mashushu TV. Mwambie ndugu jamaa na marafiki kwamba tuko live na maisha na tuko tayari kwa ajili ya kwenda kuiweka historia pamoja na wanasimba wote, mashabiki wote pamoja na viongozi wote wa Simba wako tayari kwa ajili ya kwenda kuweka historia hiyo siku ya Ijumaa, ambapo Simba wanakwenda kucheza dhidi ya Al Ahly kwenye mashindano mapya ambayo yameanzishwa mapema mwaka huu, yanafahamika kama African Football League. Kwa mara ya kwanza katika historia yanakwenda kuchezwa na kufunguliwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Yes, Jemedari anasema Simba kuweka historia Afrika Ijumaa hii. Baadhi ya viongozi wa FIFA CAF waliothibitisha kuja kwenye sikukuu ya soka la Afrika kwenye uzinduzi wa African Football League ni kama walivyoorodheshwa hapa chini. Gianni Infantino, rais wa FIFA, lakini Fatma Samoura, FIFA Secretary General, Arsene Wenger, FIFA Chief of Global Football Development, Salman bin Ibrahim, Senior FIFA Vice President, lakini pia Alejandro, FIFA Vice President. Viongozi wa CAF pia atakuwepo Patrice Motsepe, rais wa CAF, lakini pia Veloni Mosenga Omba, CAF Secretary General, Augustine Senga, CAF Vice President, Ahmed Yahya, CAF Vice President, Saido Mbombo, CAF Vice President. Lakini kwa ufupi, uzinduzi wa African Football League utashuhudiwa na viongozi 200 kutoka Afrika na dunia kwa ujumla. Hii ni zaidi ya sikukuu ya football, so hakikisha umefika kuchukua kiwalo chako kama ni jezi ni pamoja na tiketi ili kusudi uende ukamshangilie mnyama. Mnyama mara zote amekuwa akichonga barabara kwa mpira wa nchi hii. Mara hii anakwenda kuweka alama nyingine na kuandikisha jina la Simba juu ya jiwe kubwa lenye majina ya vilabu vikubwa Afrika. Haupasi kukosa kuwa sehemu ya historia hii kubwa ya soka la Afrika. Najua wapo watakaohusika japo kwa kuangalia kideoni, lakini wewe shabiki wa mnyama, nafasi yako ni kwa Mkapa, sio ukae kwa ujugu kama vile wewe ni gongo wazi. Nunua tiketi, chukua jezi yako mapema, alafu tuibuke tukutane kwa Mkapa. Comment zinasema nini? Nataka nitizame comment za wadau walicho comment hapo. Huyu anasema baba yangu mdogo Jemedari, kwanza shikamoo. Mimi mwanao anasema hivi, kama kunitia makwenzi wanitie mie, ila wewe kanyaga twende, tumechelewa sana baba. Huyu anasema kwa kuwa kuna upinde tujitahidi kuwahi. Huyu anasema rekodi gani? Yani kushiriki mashindano ya kuteuliwa ukasema rekodi, wewe kweli mwehu. Makolo umepelekwa na baba alivyokuwa mjumbe CAF na si vinginevyo. Mazembe mwaka jana tumempiga nje ndani, leo kateuliwa kushiriki, kawa mkali wakati uko kwa Kongo yupo hoi. Na je, vipi kuhusu Enyimba? Nasema Simba hii rekodi haitawahi vunjwa hata miaka 1000 ijayo. Anasema ila Jemedari unatumia nguvu kubwa sana kuelezea timu kubwa, kujieleza yenyewe unanifanya nianze kuwa na mashaka na uchambuzi wako, umekaa kishabiki sana. Anasema wewe sio Jemedari Saidi, ni James Delicious. Sasa Simba anashikaje wakati hata asingekuwepo wangeenda anapofanyikia. Huyu anasema sina cha kusema, niseme tu hii haiwahusu. Vina muda basi kachanganyikeni. Okay, katumia neno ambalo sio zuri zaidi. Huyu anasema huyo mdada ni mfanyakazi wa hapo kwa The Only, naomba unijibu, nataka tuweke kwenye historia, maana Gongowazi hawakawii kusahau, akasema hatukufanya hiyo kitu, binadamu tumeumbwa kusahau. Anasema hayo yote alafu timu inapigwa hapa hapa, mnakalia kujinadi badala ya kutengeneza timu ya kuifunga na kuitoa Al Ahly mwaka huu. Watasema tu sasa Simba ndo kaweka historia au mashindano, we bro kolo kweli. Huyo ni shabiki ambaye anamwaga povu, anasema Bin Kazumari piga spana, piga spana. Huyu anasema nimefurahi kuyasoma hayo majina mpaka nimetetemeka kwa furaha. Huyu anasema hivi wale mwiko nyuma wamepita kwenye hii andiko la mkuu. Dalili mpya ya mtu anayeteseka kwa Simba hii ni yeye kusema neno upinde. Ungekuwa mwanamke ungekuwa na watoto. Okay, sawa sawa. Anasema haijalishi kaumizwa. Okay, anasema unatumia nguvu sana kutuchokoza. Anasema Gongowazi, twendeni kwa Mkapa tukaenjoy show za mnyama na kaje nyumbani. Kwa mfano anasema Jemedari Saidi, thank you the voice of the voiceless. Jiandae kwa hapa. Hii ni noma sana bwana.
Hizo ni komenti za baadhi ya mashabiki wakitoa maoni yao kwenye kile ambacho Jemedari Saidi, the voice of the voiceless bin Kazumari, alichokiandika kupitia ukurasa wake kuelekea mashindano ya Simba Sport Club dhidi ya Al Ahly pale Ijumaa kwenye dimba la Benjamin Mkapa.